Mwenyekiti wa kampuni ya Kambas Group Yahaya Yusuf Kambolaya amesema kampuni yao inagusa sana matatizo mbalimbali ya kijamii, watoto kukosa masomo, adhabu inakuja kwa wazazi, hivyo kampuni yake kutoa msaada ni wajibu wa wazazi ili watoto wasikose masomo.
Na sisi kama kampuni ambayo tuko hapa tunajishughulisha na utafiti wa makaa ya mawe, tuliguswa sana na hali hii baada ya kuona vijana wetu, watoto wetu ambao wanashindwa kupata huduma sahihi, wanashindwa kusoma vizuri. Nasi kama kampuni imeweza kutoa msaada wa mifuko ya simenti mifuko 100 na mabati pisi 150 ili kusudi ukarabati huu wa shule hii uweze kufanyika vizuri na uweze kufanyika kwa wakati.
Mkuu wa wilaya ya Songea Prolete Kamando Mgema amesema baada ya kufanya mawasiliano na kampuni ya Kambas Group imeweza kukubali kutoa msaada kwa shule ya msingi ya Mpeta, shule yenye wanafunzi kutoka darasa la kwanza hadi la saba, ambao kwa sasa watoto hao husoma kwa zamu katika madarasa mawili.
Miongoni mwa maeneo ambayo yalipata madhara ni shule yetu ya msingi hapa Mipeta, ambayo madarasa 4 pamoja na ofisi 2 za walimu ziliezuliwa na baadhi ya kuta kuanza kuanguka. Mdau mmojawapo ambaye amejitokeza na kutusaidia ni kampuni ya Kambas Investment Company Limited ambayo imetusaidia mifuko 100 ya saruji pamoja na simenti, pamoja na bati pisi 150.
Diwani wa kata ya Mpeta ameshukuru kampuni ya Kambas kwa msaada uliotolewa na kusema umefika wakati mwafaka wakati mvua zinaendelea kunyesha.
Kwa hivi mimi natoa shukrani kubwa kwa niaba ya wananchi wa kata ya Munkuru, kwa niaba ya wananchi wa kijiji cha Mipeta, kukushukuru wewe na kampuni ya Kambas ambayo iliona hilo na wakaamua kuja kukuunga mkono kwamba tutasimamia kuhakikisha hivi vifaa vinavyokuja vifanye kazi ile inayotakiwa kwa wakati. Na niseme nitakuwa jirani sana kuhakikisha hizi shughuli ziende pamoja na watendaji wangu wa halmashauri ya wilaya. Asante sana.
Mwenyekiti wa Kambas Group Yahaya Yusuf Kambolaya amesema kampuni yake baki ya kutoa msaada mbalimbali kwa kijamii kwa sasa ina mkoani Shinyanga wanajenga jengo kwa ajili ya benki ya damu. Nikiripoti kutoka hapa Mpeta, Songea vijijini, Adam Nindi, Star TV.